Pokea simu, mbona unaitazama tu?
Haha, hii ni simu inatoka kwa mama huko kijijini. Mimi yaani wewe acha tu, mimi ngoja niipotezee tu.
Unampotezaje simu ya mama bebi? We pokea tu simu ya mama. Ipo siku utakuja kunitambulisha kwa mama yako. Kwa hiyo unataka ijulikane kwamba mimi ndo nakufundisha tabia mbaya?
Haha, kirungu hiki bebi. Yaani mimi ndo maana nampotezea. Unajua mama yangu mtu wa mizinga sana.
Sawa, hata kama nakupiga virungu, we pokea tu simu, sio tabia nzuri bebi. Pokea tu.
Hello mama yangu kipenzi. Shikamoo mama.
Hivi Bernard mwanangu, mbona unakuwa na dharau hivyo?
Kivipi tena mama?
Yaani mi mama yako napiga simu, wewe unaiangalia tu hata hutaki kupokea eh?
Hapana mama yangu kipenzi. Yaani wewe mama yangu upige simu mimi nisiipokee niwe naiangalia tu? Ah, siwezi kufanya hivyo. Nilikuwa mbali na simu mama. Niambie mama.
Sawa, yameisha. Ehe, niambie huko Dar es Salaam mnaendeleaje?
Huku da mimi niko poa tu mama. Vipi ushaanza kuandaa shamba? Maana naona mvua zishaanza kwa kasi huku da. Au huko bado hazijaanza?
Ah, huku zimeanza mwanangu, tena zinatandika kweli kweli. Ila mi sina mpango wa kulima, sina kabisa mwaka huu wala mwakani sina mpango mimi.
Vipi mama tena? Unaumwa au?
Hapana, niko vizuri tu mwanangu, wala siumwi mie. Kwani wewe vipi mwenzangu, umeshaandaa shamba huko Dar es Salaam?
Ah, haha. Mama bwana, shamba litoke wapi huku Dar es Salaam? Huku magorofa mengi kama yote? Hakuna shamba huku. Huku shamba langu mimi mwanao ni bajaji tu ninayoifanyia biashara.
Sawa, vizuri tu. Sasa mimi dhumuni la kukupigia simu hii ni kukujulisha kuwa nataka kuja huko kwako Dar es Salaam, na mimi mama yako nilijue hilo jiji na maraha yake.
He, mama, unataka kuja Dar es Salaam kufanya nini tena mama?
Ai, nakuja kumsalimia kijana wangu, nataka nije nipajue unapoishi huko. Si unajua tena, wewe ndo kijana wangu tu wa pekee, sina mwingine mie.
Ni kweli mama, mimi ndo mtoto wako wa pekee, lakini hili swala la wewe kuja Dar, hebu liache kwanza mama.
He, kwa hiyo hutaki mimi mama yako nije nikusalimie, si ndio eh? Au umepata mama mwingine huko Dar es Salaam ndio maana hutaki mimi mama yako nije?
Hapana mama, hakuna mwanamke yeyote chini ya jua hili naweza kumfananisha na wewe mama yangu.
Sasa mbona hutaki nije huko Dar es Salaam kukusalimia kama ndio hivyo?
Mama, nauli ya kukutoa huko Same vijijini mpaka Dar ndio mimi sina mwanao.
Haya, nani aliyekuuliza kuhusu nauli mwanangu? Mbona unalialia sana? Nauli ya kuja huko Dar es Salaam mimi ninayo mama yako. Nimeuza vikuku vyangu hapa nyumbani na nimefanya tu kupokea tu. Nikifika tu huko Dar es Salaam, basi wewe fanya kunipokea tu.
Da, mama, mbona unanipa mtihani mwanao? Nitakulaza wapi mama yangu na mimi nina chumba kimoja tu na sebule huku Dar.
We bwana we, mambo ya kulala hayo kitu gani? Nitajibanza tu hapo hapo sebuleni. Acha kuniletea visingizio vingi hapa mwanangu. Kama hutaki nije huko Dar es Salaam wewe niambie tu. Au unaona nikija huko Dar es Salaam nitakuaibisha kwa wenzio? Maana watu wa mjini huwa mnatudharau sana watu wa vijijini nyie.
Hapana, sio hivyo mama, ila umenishtukiza sana mwanao.
Ah, hakuna cha kushtukiza wala nini. Karibu miaka 5 yote upo Dar es Salaam tangu uondoke huku kijijini na kusema unaenda kutafuta maisha, si miaka 5 hii? Sasa muda wote huo hujajipanga tu na kujua kwamba ipo siku nitakuja huko Dar es Salaam mimi mama yako.
Da. Hey. Sawa mama, njoo tu, ila umenishtukiza sana mwanao kwa kweli. Da.
Haya sawa. Basi kesho naomba uwe uko stendi basi. Uwepo stendi pale unipokee.
He, makubwa haya. Ina maana unakuja kesho?
Ndiyo. Asa wewe ulitaka nije lini? Na nauli ninayo hapa mkononi mwangu. Wewe unataka nije lini tena?
Sawa. Sawa mama. Da. Sawa.
Haya, kwa heri mwanangu. Tutaonana hiyo kesho.
Da, sawa mama. Asante.
Vipi baby? Mama nataka kuja da.
Da. Yaani huyu mama mkwe wako huyu bwana, ananiletea mambo ya ajabu ajabu kweli yani. Yaani hata ni mara 100 angenipiga virungu, lakini sio kwa swala hili aliloniambia la yeye kuja da. Da. Aisee, sasa anakuja da, mimi nimlaze wapi sasa wewe unavyofikiria jamani?
Mwache tu aje, maana ukimkatalia kuona huku mazingira kijana wake anapoishi ataona kama vile umpendi. Mwache tu aje. Kani akizidi sana labda mwezi mmoja tu atakuwa tayari asharudi kwake. Kwa hiyo yani kuja huku labda yani ndo anakuwa kama vile yani anakuwa yani kama vile yani anakutoa raha au.
Sawa baby, acha tu aje. Nakubali tu kwa shingo upande, lakini da.
Nyoko zako we mtoto we. Yaani eti ananiuliza, ushaandaa shamba huko? Naona mvua zimeanza kunyesha. Yaani wewe unataka mimi mama yako nifie huko kijijini na jembe la mkono, alafu wewe unakula raha zako tu huko Dar es Salaam na malaya ambao hata hawajui uzito wa mimba yako. Sasa kwa taarifa yako nakuja huko huko Dar es Salaam tubanane huko huko. Hey bo. Unaniletea habari zako mimi? Najiandaa na safari hivyo. Na kesho tu ataniona nafika pale pale. Hey, ndo atajua sasa.
Mama yangu kipenzi huyo. Ah, aisee, karibu sana mama.
Asante sana mwanangu. Asante.
Shikamoo mama.
Maraba mwanangu. Za hapa mnaendeleaje?
Sisi tuko vizuri tu mama. Ngoja nichukue mizigo hii nipeleke kwenye gari, tuanze safari ya kwenda nyumbani ninapoishi.
Lo, Dar es Salaam pazuri jamani. Pazuri kama nini. Kumbe huko ndo unaishi mwanangu da. Hey, afadhali nimepaona na mimi angalau nifaidi nipate raha huko. Eh bwana ona majumba magorofa kama yote. Kwa hiyo hapa ndo tunaelekea wapi sasa? Huku tunakoenda ndo kunaitwaje?
Ah, huku tunakoelekea panaitwa Tandika. Mimi naishi Tandika mama.
Hivyo. Eh bwana, haya.
Haya mama, ndo tumefika.
Hey, ndio hapa. Afadhali, eh bwana, kumbe kuzuri. Kwa hiyo hapa ndo unaishi mwanangu?
Haya, karibu sana mama. Hapa ndo ninapoishi mtoto wako.
Haya, asante. Nashukuru sana.
Karibu mama. Shikamoo mama.
Marahaba. Za hapa?
Salama tu mama, ngoja nikakuletee soda.
Mimi nashukuru mwanangu, nishakaribia. Vipi mwanangu? Huyu msichana anayenichangamkia hapa ni nani wako?
Aha, huyu ni mkwe wako mama. Anaitwa Vanilla.
Eti nini? Mungu wangu.
Kwani vipi mama, mbona hivyo? Mbona umeshangaa namna hiyo?
Ai. Oh, oh.
Mama, mbona unalia tena? Yaani baada tu ya kukwambia Vanilla ni mchumba wangu unalia, inakuwaje?
Ai, jamani. Ah, oh, mwanangu wa pekee amekosa kweli, mwanangu leo kakosa. Ih, jamani.
He mama, unamaanisha nini kusema hivyo? Ni kitu gani kimekushtua mama mpaka unaanza kulia?
Oh, kijana wangu jamani, ili gonjwa hatari limekuacha salama kweli kwa huyu msichana.
Mungu wangu, kumbe mama ananisi mimi nimeathirika.
Nini mama unaongea? Yaani unahisi mchumba wangu ni mwathirika kweli? Jamani.
Sio kwamba nahisi mwanangu, yaani ndivyo ilivyo, hata sihisi. Wewe umuone huyu msichana jinsi afya yake ilivyo mbovu. Oh, kijana wangu jamani. Ah, kijana wangu jamani. Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Wewe ndio tegemeo langu na nguzo yangu. Sasa ikiwa hivi mimi mama yako nitakuwa mgeni wa nani?
Ah, mama bwana, hebu acha ushamba bwana. Ah, mkweo sio mgonjwa, ndivyo alivyo huyu. Mkweo umbo lake ni dogodogo na wala sio mgonjwa huyu.
Mwanangu, usinibishie, mimi ni mama yako. Mimi ndio wa kwanza kuliona jua. Ni kweli wapo wanawake wenye maumbo madogo madogo, lakini sio kama huyu. Huyu ni mgonjwa mwanangu.
Vanila, Vanila, rudi mpenzi, unaenda wapi? Rudi mpenzi wangu. Ah, acha ushamba mama. Mchumba wangu ni kipotabo huyu au kimisi na sio mgonjwa bwana.
Uwi, he, we mtoto we. Kipotabo ndio nini? Na kimisi ndio nini we mtoto? Hebu nenda kapime huko hospitali, na ukigundua bado hujaambukizwa ile gonjwa hatari, uachane naye haraka.
Ah, nikapime nini mama? Ah, hebu acha uchuro wako wa kijijini hapa. Ah, hebu ngoja nimfuate mchumba wangu. Ah. Hapana, usilie mchumba wangu. Mkweo kaongea tu bila kuelewa. Usilie. Pole, pole Vanila.
Jamani mpenzi wangu, yaani mamako anadhani mimi nimeathirika, nataka nikuue wewe.
Ah, nyamaza kulia mchumba wangu. Naona mkweo magorofa ya jiji la Dar yameshamlewesha yule. Maana tangia tunakuja huko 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 stendi ya basi kwanza anayashangaa tu. Hebu msamehe bure tu mkweo. Na twende ndani tumuelimishe taratibu, ataelewa tu yule.